Samburu, kaunti ya Kwale, wamejitokeza kukashifu wanasiasa wanaopinga mradi wa Export Processing Zones Authority ama ukipenda EPZ. Kulingana na wakazi hao, wanasiasa wanapinga mradi huo ili kujitafutia umaarufu wanapojipanga kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Wakizungumza kijijini Gora, Kasisi Frederick Kamato amedai kuwa zaidi ya vijana 3,000 kutoka eneo hilo watapata nafasi za ajira katika mradi huo. Aidha, imeibuka kuwa jamii nne za Mchanga wa Kazungu, Mlaire, Mchanga wa Kwandawa na Mayawa zilihamasishwa na zinakumbatia mradi huo.
Ikiwa mahali hapa tunapata ujumbe wa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameinuka wakizungumzia kupinga mradi, ambalo hili ni jambo la kushangaza. Na ndio posa leo malengo na madhumuni ni kwamba sisi tuko hapa kuunga mradi kwa sababu sisi jamii tuko zaidi ya vijana, jamii ya Mwayawa tuko zaidi ya watu 3,000. Vijana wamemaliza masomo, hawana elimu. Serikali yetu hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Ruto imetunurukia huu mradi ya kwamba vijana wetu wafanye nini, wapate kazi. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kupinga yale madai. Wale waliotoa maneno yale ni watu ambao wanajitakia binafsi.
Kunakuja kikundi kingine ambacho kimeasi kwenye mikutano hakikuwako, hata watu wa EPZ walileta chakula wakakataa, wakasema hiyo wamewekwa sumu. Huyo jamaa anaitwa Elias hayuko tayari na haya maneno, kwa sababu yeye emu yake ni kupata pesa hizi za EPZ hapa, apate kampeni, afanyie kampeni ya 2027. Sisi hatuko tayari na yeye. Sisi haja yetu tunataka mradi uendelee na kazi ifanyike na watoto wetu wafanye kazi kama jamii.
Imekuwa nyuma kwa maendeleo Kwale hii kwa sababu ya watu kama hao, kwa sababu ukizingatia hii barabara yote, ukiangalia factories zote ziko eneo la Kilifi, na sababu ni ya watu kama hao wanaopinga uanzishwaji wa mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya manufaa yao wao binafsi.
Kwingineko, wanasiasa wanaendelea ku